Zawadi kubwa sana ambayo pengine unaweza ukanikumbuka lifetime. Nimekuja na chakula cha ubongo. Mtu mmoja alisema bora upate malnutrition ya chakula cha kawaida kuliko kupata malnutrition ya ubongo. Mtu akikosa vitamin D anapata tatizo gani? Mtu akikosa vitamin D mwilini anapata ugonjwa gani? Anapata rickets, si ndio? Ile mifupa inapinda. Lakini mtu akikosa information anapata ricket ya ubongo, which is more bad. Sawa jamani? Sasa mimi leo nimekuja kuwakumbusha umuhimu wa kuendelea kujifunza na kusoma vitabu. Moja ya tabia ambayo unaweza kuidevelop itakakusaidia sana kazini ni kujisomea vitabu. Kuna faida nyingi za kusoma vitabu. Kwa uchache wake ni kwamba mfanyakazi anayesoma vitabu on a daily basis anapanda cheo haraka kazini. Faida ya kwanza. Faida ya pili, mtu anayesoma vitabu akiwa bosi anakuwa bosi ambaye wafanyakazi wanamfuata, bosi tuongezee kazi. Yaani unakuwa na attraction to your people. Tatu, mzazi anayesoma vitabu anawaambukiza watoto wake, wanakuwa wanapenda kusoma vitabu. Nne, mtu anayesoma vitabu hasumbuliwi na mambo madogo madogo. Watu wengine wana stress, yeye ana enjoy maisha. Tano, mtu anayesoma vitabu ni jasiri wa kuanzisha vitu bila kuogopa. Yaani maana yake anakuwa na dare. Sawa ndugu zanguni. Faida ya sita ya mtu anayesoma vitabu, akikopa hela benki, hela zinazidi kumsaidia, anazidi kusaidiwa na zile hela. Mtu asiyesoma vitabu akikopa hela benki, ni rahisi sana kuvuja hela, anabaki na madeni. Sawa? Alafu anaanza lawama, analaumu serikali, analaumu kila mmoja. Sasa ndugu zangu, nimewaleteni vitabu vichache. Kwa mfano kuna kitabu hiki kinaitwa Eat That Frog, ni special kwa ajili ya kusaidia wewe usiwe na tabia ya kuahirisha ahirisha vitu. Nani ana ugonjwa huo? Nani ana tatizo la time management? Nani ana tatizo la prioritization? Ana mambo mengi, huwa ana tabia ya kwanza na mambo ambayo sio ya muhimu anayaacha yote ya muhimu. Kata kusaidia kaka kitabu. Wale ambao mnataka kujiandaa kuwa vigogo popote, soma kitabu hiki hapa kinaitwa The Art of Public Speaking. Hakuna bosi duniani hana uwezo wa kuongea mbele ya watu. Wao mnasemaje? You need to prepare yourself to go to the top. Ili muda ukija, nafasi ikija, you are ready. Sawa? Nafasi ikija, you are what? It is too late nafasi kuja alafu hujajiandaa. Ndio maana kitabu hiki ukiuziwa milioni 5 nunua hiki kitabu kimoja hiki. 5 million. Na ndio maana kuna msemo mmoja Waingereza wanasema hivi, books are priceless. Books are priceless. Hakuna bei ya kitabu. Kwa sababu kitabu kama hiki kinauzwa dunia nzima, unakuta yule mwandishi ameuza zaidi ya B nzima. Ina maana kama angeuza kimoja tu, alipaswa kukiuza B. Ndio maana ya value ya kitabu. Ndugu zangu, tunahitaji kuenjoy kazi. Enjoy your life and enjoy your job. Enjoy your life and enjoy your what? Yaani hiki kitabu kinakufundisha kwanza ujijue wewe ni nani hasa. Mungu alipokutengenezea alikuwekea vipaji kadhaa ambavyo ukivitumia dunia nzima itakujua. Ila bahati mbaya sana baadhi ya watu hawajui Mungu alikuwekea nini ndani. Matokeo yake ni kwamba una operate kwenye weakness. Umeachana na strength zako. Sawa? Mwambie jirani yako jitafute. Mwambie jirani yako jitafute. Sawa? Jitafute. Ukijipata dunia nzima itakujua. Mungu atengeneze garasha hata siku moja. Sawa? Mungu atengeneze garasha hata siku moja. Kila mtu anamwekea kitu ambacho kiko unique, na ndio maana hatufanani sisi sote. Kila mtu ni special sana. Lakini kuna kitabu hapa kanasema The Psychology of Money. The Psychology of what? Kinakufundisha saikolojia ya hela. Kama ukiwa na hela uwe na tabia gani ili zibaki. Kuna baadhi ya watu tabia zake haziruhusu kubaki na hela. Sawa ndugu zangu, tukigawana hapa milioni 500 500 kila mtu hapa. Milioni 500. Bosi, kufikia saa 12 jioni, baadhi ya watu wameshaumia tayari hapa. Saa 12. Alafu kila dakika anaangalia salio, kila dakika anaangalia salio. Kesho asubuhi baadhi ya watu hawaonekani kazini. Lakini mwingine kwa sababu ya saikolojia ya hela, huwezi kujua kama ana hela. Yaani yeye ni mkubwa kuliko hela. Sasa ndugu zangu, yeye ni mkubwa kuliko nini? Na mtu wa hivyo hata kama akipoteza zote zinarudi zote. Kwa sababu yeye maana hela ziko ndani. Yeye ni mkubwa kuliko hela. Utasoma mwenyewe. Mpe zawadi mwanao kitabu kama hiki. Tough times never last but the tough people do. Learn how to become a tough person. And remember, The time for times promote people and the easy times make weaker people. Sawa, don't run from difficult problems because it is the difficult problems that promote people. Mandela yuko respected dunia nzima kwa sababu alisolve very difficult troubles. Yaani dunia nzima inamconsider as a great leader kwa sababu alisolve a lot of big what jamani? Big problems. Hebu soma kitabu hiki utanishukuru sana. Lakini ambao mnajiandaa pia kuweza kuwa waajiri, yaani unajiandaa kuwa mwajiri, usiache kusoma kitabu hiki, The Richest Man in Babylon. The Richest Man in what jamani? In Babylon. Bonge la kitabu. Kinakufundisha jinsi gani ya kusave, how to protect your saving and how to multiply your saving. Sawa ndugu zangu? Kuna baadhi ya watu wana save save hapa, baada ya muda anapiga saving yake yote anakula. Alafu anashangaa ni kwa nini. Alafu kuna kitabu kingine kinasema The Rules of Money. The Rules of what jamani? Bonge la kitabu. The Rules of Money. Waingereza wao wanasemaga msemo wao tu mmoja, ninyime chakula usininyime kitabu. Watanzania wao wanasemaje? Wewe angalia kwenye basi unaposafiri, angalia watu wangapi wameshika vitabu. Sawa, angalia tu kwenye basi watu wangapi wameshika, utajua utamaduni wa watu ukoje. Mimi nilikuwa nimetoka sehemu naangalia kwenye basi, nikaona watu kama watatu tu hivi wameshika vitabu, wengine wote wako kwenye simu. Wazungu wote walikuwa wanasoma vitabu kwa watatu. Waswahili tuko kwenye simu, unajiuliza hawa wazungu wana simu kweli hawa? Simu wanazo, ila wanataka kutafuta idea kwenye nini jamani? Kwenye vitabu. Mkitaka kuifanya NSSF Ubungo iwe the number one office in this country, ongezeni idadi ya wasoma vitabu ndani ya hii ofisi. Mtatisha. Yaani ni balaa. Watu wenye uwezo hata uwanjani wanaocheza mpira wenye uwezo wanahitaji muda mchache tu wanafunga magoli. Unaona mnasemaje? Mtu mwenye uwezo mdogo hata mcheza mpira anakimbia kimbia uwanjani. Kama nani jamani, mcheza mpira wa Tanzania anayekimbia kimbia sana? Kama nani? Kibu Dennis, si ndio? Haya. Sasa vitabu vya watoto tuzie kwa sababu watoto wetu. Kuna kitabu hapa kinasema Bedtime Stories. Watoto wako wape nafasi ya kupata story kabla hawajalala. Wanalala vizuri, wanapata visions, wanapata hekima, sawa? Na kuna kitabu hapa kinasema The Stories for Girls. Kinamfundisha mtoto wa kike masuala ya usafi, kinamfundisha masuala ya nidhamu mtoto wa kike. Unaweza kuwa kazini leo NSSF, unamwachia mtoto wako kitabu anakuwa anajisomea. Kitabu pia kinamfanya mentorship, si ndio jamani? Kitabu kinampa mentorship mwanao. Lakini pia wale wanaoelewa maandiko matakatifu ya Mungu, kuna kitabu hapa kinasema 121 Stories, Bible Stories. Stories za kwenye Biblia. Zitakusaidia pia. Lakini pia kuna moral stories, stories za tabia njema. Mtoto wako unamwekeza vitabu, na hakuna zawadi kubwa utampa mtoto kama kumpa power ya kupenda vitabu akiwa mtoto mdogo. Yaani ukishampa tu power ya kusoma vitabu, unaweza kumwachilia kokote duniani akaenda kaishi. Vitabu vitamsaidia, vitampa mentorship. Sawa ndugu zangu ni? Otherwise namna ya kupata vitabu ni njia gani? Una njia mbili ya kupata vitabu kwetu. Njia ya kwanza, ukiwa na cash utachukua kitabu na utaweza kupunguziwa shilingi 5,000 kwa kila kitabu kama utalipia cash. Lakini pili, kama hauna cash unaweza ukakopa. Sawa, tunakupa ndani ya mwezi mzima unaweza ukalipa kitabu. Wewe ni mtu wa NSSF unakopesheka, si ndio jamani? Wewe ni mtu muhimu kabisa na mnafanya kazi kubwa sana watu kama nyinyi watu wa NSSF. Hebu mjipigie makofi tafadhali. Naam. Bosi amezungumza kitabu kimoja muhimu, kuna jina fulani. Anasema why men love what? Lakini hamaanishi hicho ambacho mnakiona hapo, anamaanisha hii ni lugha tu ya picha ambayo ameitumia. Kwa hiyo utaweza kusoma. Nani ana swali ndugu zanguni? Nani ana swali? Kuna vitabu vya digital kama mtoto nani hapo nyuma yako hapo, nyuma yako. Hiki kitabu ni cha digital. Yaani digital book. Hebu nifungulie ndani. Hii hapa, fungua hii hapa. Hiki kitabu kama ni A akiibonyeza inalia A, sawa? Kama ni B akiibinya inalia nini? B. Akitaka wimbo anabinya, wimbo unalia. Sawa, hebu binya huko ndani. Tuangalie kama italia. Washa hapa. Kwa mfano unaona kama hapa kuna C, utakapobinya hapa C, hapa kuna nini? Kuna F, kuna nini? Vitu vingi tu. Watoto wa kisasa, sio kule kijijini ndugu zangu tulikokulia sisi kule tulikuwa tuna vipande pande tu vya karatasi. This is a bicycle. Kwa hiyo ndugu zangu vyote hivi vipo, tutakuwepo pale nje. Nyinyi mtakapomaliza kikao mtakuja kuangalia kwa uzuri kabisa pale nje.
Nani ana swali ndugu zanguni? Au ana comment? Kila kitabu kina bei. Kila kitabu kina nini jamani? Ila usigeuze nyuma kwenye bei kabla hujaangalia mbele. You are buying value. You are not just buying a book. You are buying what? Value. Otherwise ndugu zanguni, mimi niwatakie mmalize mwaka huu kwa kishindo. Unaweza kufanya maajabu ndani ya hii miezi mitatu michache iliyobaki kuliko miezi yote uliyoanza kuanzia Januari. Kuna baadhi yenu mna malengo uliandika Januari, inawezekana pengine bado hujahiti, si ndio? La mwisho, la mwisho, la mwisho kabisa. Katika kampuni yetu pia tunawajali watu afya zao. Tumekuja na consultant huyu, simama akuone. Yeye ni mshauri wa masuala ya afya. Kama kuna shida yoyote masuala ya kiafya, utakapotoka pale nje, yeye ni mtaalamu kwa zaidi ya miaka 20. Anashauri tu masuala ya kiafya, changamoto mbalimbali. Acha afya ya akili, afya ya mwili na afya ya mfukoni. Sawa ndugu zangu? Maana pia ukosefu wa hela mfukoni nao ni ugonjwa, si ndio? Sasa yeye anajitahidi sana kuweza kuaddress haya maeneo. Anaitwa Mr. Juma. Mr. Juma. Otherwise Mungu awabariki sana. Tunaipenda NSSF, si ndio jamani? Be proud to work at NSSF and become very special. Sawa? Become very very special. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Yeah.
Jamani, hilo somo la vitabu ilikuwa wakati tuko kwenye SGR, wakati tunaenda shule. Unaona wazungu wao hapo wanasoma, mimi nahangaika hangaika. Kila siku unaona sio. Sasa ikabidi na mimi sasa nijenge utamaduni wa kufanyaje? Wa kusoma. Niko kwenye treni na mimi kama mtasha vile vile nasoma. Lakini nilivyorudia rudia ikabidi ikawa ni tabia, kwa sababu nilikuwa napata vitu kwenye kusoma vitabu. Sisi kanisani tuna slogan inasema, soma vitabu pata maarifa. Maarifa yote yako kwenye vitabu. Na wazungu walikuwa wanatucheka kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu kifiche kwenye nini? Kwenye vitabu. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa sisi ambao ni wazazi, tusio tunatizama tu Sultani. Watoto nao wanakuwa hivyo hivyo, watamsilia tu hivyo hivyo. Tuweke vitabu nyumbani, watoto waweze kujifunza kutokana na tabia zetu. Kwa hiyo na mimi na kusupport bwana. Jina nani?
Amos Masika.
Amos. Mara ya pili kufika hapa.
Kabisa kabisa. Niwatajie namba ya simu, pengine kama mtu atakuwa na swali binafsi anaweza akaweza ku text direct. Namba ya 0753 74 55 06. Nairudia 0753 74 55 06. Amos Maziku. 0753 74 55 06. Kampuni yetu inaitwa People Builders. Ukitaka tukuweke kwenye grupu la wasoma vitabu la WhatsApp, tuma tu message ni hadi kwenye grupu la WhatsApp. Tutakuweka kwenye grupu la wasoma vitabu Tanzania.